Wana wa dunia tukumbuke maneno aliyosema.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi kwa sababu Mungu ni mwema na ametusaidia katika mwezi huu wa 10, mwezi wa Rozari Takatifu, na tunafurahi kwamba huu mwezi umeisha. Hebu tumshangilie Mungu. Kwa hivyo mnafurahi kwamba huu mwezi umeisha? Nimesema kwa sababu tunafurahi kwamba huu mwezi umeisha, yani tuondokane na hii shida ya kusali rozari kila siku. Basi kama tulivyosikia katika utangulizi ambapo tunaadhimisha baada ya misa takatifu jioni ya leo kuhitimisha mwezi huo wa Rozari Takatifu ambao tumekuwa nao tukiendelea kusali na kumwomba Mungu kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria kwa ajili ya zile nia ambazo tulikuwa tumejiwekea, kuendelea kuombea ulimwengu mzima amani, kuombea miito mitakatifu, lakini pia pamoja na nia nyingine na hasa zile nia zetu binafsi. Ni siku ya kuhitimisha huu mwezi wa Rozari Takatifu, lakini somo letu la kwanza linatupa namna tofauti ya kutafakari huo uhitimishaji wa mwezi wa Rozari. Tunahitimisha tukihimizwa kuamka. Tunahitimisha tukihimizwa kuendelea. Tunahitimisha tukihimizwa kuzidi kuwa hodari. Kama tulivyosikia katika waraka huu wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6. Waraka huu wa Mtume Paulo kwa Waefeso, kama zilivyo nyaraka nyingine, katika ujumla wake mafundisho yake au sema ujumbe wake umegawanywa katika maeneo makubwa mawili. Yapo yale yanayohusu mafundisho ya msingi ambayo tunafundishwa au ambayo Waefeso, kanisa la Efeso walikuwa wameandikiwa. Lakini hapa na pale tunakutana na ushauri binafsi wa mwandishi wa waraka huo, maoni yale binafsi anapopenda kusisitiza baadhi ya mambo yanayohusu ama yale mafundisho msingi ambayo ameyatoa au mambo mengine yanaweza kuwasaidia katika kukua na kuendelea kiroho. Kwa hata katika sehemu ambayo tumeisoma sura hii ya 6 ya Waefeso, sana sana tunakutana na sehemu hii ya pili, maoni binafsi, ushauri ambao anataka kutilia mkazo mwandishi anayewatumia waraka huu wa Efeso. Lakini hii inakuja baada ya yale ambayo tukisoma tangu mwanzo wa kitabu hicho, waraka huo kwa Waefeso, tukutana na mafundisho mbalimbali. Baadhi ya mafundisho hayo ni yale tunayosikia kama kwamba chini ya Kristo vimewekwa vitu vyote, chini ya mamlaka yake kila kitu kimewekwa. Kwa hiyo maana yake Kristo yupo juu ya vyote, juu ya nguvu zozote, juu ya mamlaka ya aina yoyote ile unaweza kudhani ama kufikiri. Na hii inatudhihirishia ule ushindi wa Mungu, ukuu wa Mungu na ushindi wake dhidi ya vyote. Katika waraka wa Efeso sura ya kwanza aya ya 19 hadi 22 tunaweza kuyasikia hayo. Lakini pia sehemu ya pili ya yale mafundisho msingi kwamba kanisa ambalo ni mwili wa Kristo limeshirikishwa katika huo ushindi, na kwamba katika kanisa huo ushindi wa Mungu, huo ukuu wa Mungu na utukufu wake unadhihirika. Mungu amechagua katika kanisa lake kudhihirisha huo ukuu wake na huo utukufu wake. Kwa hiyo ni jambo la heri kwamba sisi tumeshirikishwa huo ukuu na huo utukufu wa Mungu katika Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa katika sura hii ya 6 ambayo tumeisoma leo, tunakumbushwa kwamba huo ushindi wa Kristo upo sawa, huo ukuu wa Mungu Ndio, na unadhihirika katika kanisa lake. Lakini kila muamini ni lazima yeye binafsi aumiliki, lazima aupokee, auchukue huo ushindi wa Kristo ili uweze kudhihirika katika maisha yake. Upo, Kristo ameshashinda kifo, ameshinda mauti. Lakini kama tutakuwa kama ule mji wa Yerusalemu, kama tutakusikia katika ambao tumesikia katika somo letu la Injili, Yesu anawaambia ni mara ngapi nimehangaika na nyinyi Yerusalemu, Yerusalemu. Anasikitikia Yerusalemu akasema, manabii waliotumwa kwako umewaua, na hata mimi unataka kuniua. Lakini mara ngapi nimehangaika na wewe, jaribu kuwakusanya kama mama kuku anavyokusanya vifaranga vyake chini ya mbawa zake, lakini mmekataa. Maana ule ushindi wa Kristo hautakuwa na maana kwetu kama tukiukataa. Ni lazima kila Mkristo mmoja mmoja binafsi auchukue, aupokee, aukubali, autamani ili uweze kufanya kazi katika maisha yake. Na hii ni kwa sababu gani? Ama inaonekana wazi katika namna ambavyo Ukristo wetu sio jambo la lele mama. Ukristo unafananishwa hapa katika waraka kwa Waefeso na vita. Ni mapambano, mapambano endelevu. Sio swala la siku moja, sio swala la wiki moja, sio swala la mwezi mmoja. Na ndio maana Rozari Takatifu ambayo tumeisali katika mwezi huu wote ni hitimisho la kuisali kama jumuiya kwa pamoja, lakini sio mwisho wa kuendelea kuisali. Tunapaswa uwe kwanza ni mwanzo, baada ya kuamsha ile ari ya kusali rozari ndani ya mtu mmoja, ndani ya jumuiya, ndani ya familia na kama parokia, katika mwezi huu mzima inapaswa iendelee. Huo moto ambao umewaka usizimike. Na ni jukumu letu sisi sote, kila mmoja wetu kuendeleza. Na kwa sababu basi Ukristo wetu unafananishwa na katika uhalisia wake ndivyo ulivyo, kwamba ni vita, ni mapambano endelevu. Lakini anatukumbusha kwamba sio mapambano ya kawaida ya kibinadamu, ni mapambano ya kiroho. Na kwa sababu hiyo mwaliko uliopo hapa ni wa kuzivaa ama kuzitwaa silaha za Mungu. Askari yeyote yule ambaye anaenda kupigana au ambaye anafahamu kwamba daima siku zote yuko katika mapambano endelevu, anakuwa tayari, anazitwaa na kuzivaa silaha zote anazozihitaji ili aweze kuzitumia. Na ni mfano huo unaotumika kwa huyu askari ambao unatuhimiza hata sisi kuwa tayari kama Wakristo kupambana katika mapambano hayo ya Kikristo. Mambo mawili ni muhimu ambayo yanatajwa katika waraka huu kwa Waefeso. La kwanza ni hilo la kuzitwaa silaha. Anasema twaeni silaha zote. Anatilia msisitizo silaha zote za Mungu, sio tu silaha tuhitaji kwenda kubeba mapanga na visu kuanza kutafuta maadui. Huyo adui wa kiroho kwa namna hiyo hatuwezi kumpata. Sana sana tutaishia kukatana sisi kwa sisi. Kwa swala la kwanza kuzitwaa silaha, lakini anasisitiza kwamba ni silaha za Mungu ambazo zimetajwa katika waraka wa Efeso sura ya 6 aya ya 14 hadi ya 17. Na jambo la pili ni kushindana. Anasema ili mpate kushindana siku ya uovu. Silaha zenyewe zimetajwa. Anasema ya kwanza ni kweli, ya pili ni haki, ya tatu ni utayari, ya nne ni imani, ya tano ni wokovu, na ya sita ni neno la Mungu. Kweli ambayo inafananishwa na mkanda kiunoni. Kwa hiyo silaha hapa ni kweli, sio mkanda. Silaha yetu sisi kama Wakristo ni kweli. Kwa mfano wa yule askari inafananishwa na mkanda kiunoni. Haki ni silaha yetu sisi Wakristo katika vita vyetu na mapambano yetu ya kiroho. Inafananishwa na dirii anayoivaa yule askari kifuani. Ya tatu ni utayari ambao unavaliwa miguuni, mfano wa viatu au mabuti, tayari kwa kukimbia vitani. Na imani inayofananishwa na ngao yenye uwezo wa kuizima mishale ya moto ya yule muovu Ibilisi. Lazima uwe na imani ili uweze kuizima mishale yake ya moto inayoelekezwa kwako. Mishale ni mingi inayoelekezwa kwetu katika maisha yetu ya kila siku, ni mingi mno. Kwa hiyo bila imani huwezi kuizima hiyo mishale ya moto, huwezi kuizuia.
Tunaambiwa tutwae imani kama ngao ya kutuwezesha kuizima hiyo mishale ya moto. Lakini pia wokovu huu ambao tumeusema kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ametuletea, ametupatia kwa kifo na ufufuko wake, ametupatia wokovu wake. Tuupokee huo kama silaha yetu ya kushinda. Na ya sita imetajwa kwa neno la Mungu kama upanga ambao tunaweza kuutwaa ili pia kuweza kushinda katika mapambano yetu. Zimetajwa silaha sita. Sita ni namba ambayo kibiblia inaleta mkanganyiko kidogo, inaleta utata. Sita haijakamilika. Tumezoea kusikia namba 7, 3, 10 na kadhalika. Kwa hiyo sita inakaribia 7, maana yake sita ni 7 toa 1. Maana yake kuna kitu kinapungua, kuna kitu kinakosekana. Lakini uzuri ni kwamba hakijakosekana, kwa sababu katika aya ya 18 anasema kwa sala zote na maombi. Silaha ya saba, sala na maombi, kama ambavyo tumekuwa tukifanya mwezi huu wote na pengine siku zote za maisha yetu kama Wakristo. Hiyo ni silaha kubwa mno. Kwa hiyo tunahimizwa kwamba tuendelee kudumu katika sala, tuendelee kudumu katika maombi. Sala, anasema sala zote na maombi, Rozari Takatifu ikiwemo humu ndani kwetu sisi Wakristo wa kanisa la leo, sababu tumeijifunza hii, tumeipokea na tumeisali kwa karne na karne. Tunafahamu wakati Baba Mtakatifu anautangaza mwezi huu wa 10 miaka ile kuwa mwezi wa Rozari, ilikuwa ni kufuatia ushindi mkubwa ambao Wakristo waliupata kule Ulaya baada ya kusali Rozari. Wavamizi wa Kiislamu kutoka Uturuki walipoivamia Ulaya na kutaka kuumaliza Ukristo wote na kuweza kutawala wao, Wakristo walihimizwa kutumia silaha moja tu, sala, sala ya Rozari Takatifu. Na wanasema wenyewe na wataendelea kusema, na imeandikwa katika historia kwamba Wakristo walishinda, lakini ule ushindi wasingeupata. Kiuhalisia hawangeshinda kama ingekuwa wanaenda hivi kawaida kibinadamu kwa kutegemea mikuki na mishale waliokuwa nayo ama nguvu zao ama idadi ya askari waliokuwa nao. Manake kama wangepigana kibinadamu hivi, ni wazi, ilikuwa inaonekana wazi kabisa wanaenda kushindwa na kupigwa vibaya mno. Lakini Wakristo walishinda, manake kimiujiza. Kwa hiyo tuone namna ambavyo sala hii ya Rozari Takatifu ina nguvu kubwa. Tunapounganisha sala zetu na huyu mama yetu ambaye katika harusi ya Kana tunakumbuka akiwaambia, amwambia mwanangu hawana divai. Hakuwa na mazungumzo mengi sana. Mwana akalalamika pale kidogo, mama muda wangu haujafika na nini. Mama hakuzungumza tena, akarudi kuwaambia atakalosema fanyeni. Na kweli Bwana wetu Yesu Kristo akatoa maagizo. Kwa hiyo huyu mama anatuelekeza kwa mwanaye, anatuelekeza kwa Kristo na kutuambia sio nitakacho mimi fanyeni, sio yeye anayetuambia fanyeni ninaposema mimi, anasema atakachowaambia yeye fanyeni. Anatuelekeza kwa mwana. Ndio kazi yake na ndio faida tunayopata tukiunganisha sala zetu na maombezi yake. Anapotuombea kwa mwanaye tunapata yale tunayo yaomba. Na kwa sababu tumefundishwa juu ya kuzitwaa hizi silaha na kuendelea kupambana katika vita vyetu vya kiroho vya Kikristo, mfano wetu hai ni Kristo Yesu mwenyewe, Bwana wetu, ambaye katika yeye silaha hizi zinafanya kazi, katika yeye silaha hizi zina uhalisia mkubwa. Sisi tunapaswa kuitwaa hii silaha inayoitwa kweli, lakini yeye ndiye kweli. Anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Yeye ndiye kweli. Yeye ndiye Bwana wetu Yesu Kristo mwenye haki. Utayari wake kama silaha tunauona anapokuwa tayari kuchukua huu msalaba mkubwa kuja kufa kwa ajili yetu, kuja kutukomboa sisi. Kuhusu imani hatuna la kusema, kwa sababu inaonekana vizuri katika namna anavyokubali kuyafanya mapenzi ya Baba yake. Anamwamini Baba, anampenda na anajitoa kabisa kwake ili Baba amtumie kama anavyotaka. Wokovu, yeye ndio wokovu wetu, na yeye ndiyo neno wa Mungu ambaye katika maisha yetu na katika maadhimisho yetu ya misa takatifu kila siku anatwaa mwili na anakaa kwetu. Kwa hiyo tumpokee na tumkubali huyu Kristo, kama nilivyosema, tusiwe kama Yerusalemu ambayo anaililia katika somo la Injili akisema, mara ngapi nimehangaika na nyinyi, mara ngapi nimejaribu kuwakusanya, Pengine kilio hicho kinaweza kikawa kinahusu pia maisha yetu wanasegerea. Kwa namna ya pekee huu mwezi wa Rozari sijui tumeuishi vipi. Baba Padre asubuhi alisema basi wacha tuamini kwamba tumesali Rozari vizuri kama mtu binafsi na katika familia zetu pengine na jumuiya, lakini ushiriki wetu wa kusali Rozari hapa parokiani ulikuwa hafifu mno, haukuwa mzuri hata kidogo. Kuna siku zilikuwa zina watu wengi wengi, siku nyingine zilikuwa zinatia huruma, zinasikitisha. Wakati mwingine hata waliopangwa kuongoza rozari hawakuwepo. Ilibidi ile microphone ilikuwa inapata tabu ya kuzungushwa hapa na pale, chukua wewe, chukua wewe, anzisha wewe, chukua wewe, ongoza wewe, chukua, chukua. Wanatafutana hapo, kukimbizana kimbizana pale mwanzoni, ambayo sio ishara nzuri sana kwa mwezi mkubwa, mwezi mtukufu kama huu wa Rozari ya Mama yetu Bikira Maria. Ni pengine kwetu wito wa kujitafakari, kuangalia siku zinazokuja namna gani tunajipanga vizuri zaidi. Tunapopangwa kuongoza tunafika kwa wingi na kuongoza vizuri. Kama kuna udhuru kuna namna ya kufikisha taarifa, wengine wajipange. Sio ile ya kwamba umepangwa labda kuna udhuru haujatokea, hakuna taarifa, basi wale waliofika wanaanza kutaabika. Kwa ndugu zangu, tusisitize kile ambacho nimesema mwanzoni kwamba tunahitimisha mwezi wa Rozari, lakini kama tulivyosikia katika masomo yetu ya leo ni mwanzo mpya, kwa sababu tunahimizwa kuendelea kukesha, kuendelea kuwa hodari, kuendelea kuzivaa na kuzitoa hizi silaha za vita vyetu vya Kikristo ili tuendelee kumshinda yule muovu na hila zake. Na mama yetu Bikira Maria ataendelea kuwa nasi, ataendelea kutuombea kadiri sisi tutakavyokuwa tayari na tutakavyotaka kumshirikisha na kuomba maombezi yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Sisi wana